Hashtag moja ya Wajue TV ya go by the name EMMATRECE. Leo ni tarehe 14 mwezi wa pili 2023 bana, hii ni siku ya Valentine Day. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni siku ya wapendanao, ambao kila mwaka tarehe 14 mwezi wa pili tunasherehekea siku hiyo bana. Kibongobongo hapa tunapata nafasi ya kuona mastaa na watu maarufu wakitakiana Valentine Day na wapenzi wao kitofauti kabisa. Tuchukulie mfano kwa mwaka 2022 tulimuona Zamaradi Mketema akiweka picha kwenye moja ya bango kubwa kabisa kando ya barabara akimwishi mpenzi wake au baba watoto wake na kuandika maneno matamu kabisa kwenye bango hilo. Kwa mwaka huu bana, tumeona Zamaradi amekuwa tofauti kidogo, amekuwa kimya mpaka hivi sasa tunavyoongea, hajafanya chochote kile kikubwa ambacho tunaweza tukasema ame make headlines kwenye mitandao ya kijamii kama ilivyo 2022. Kwa upande wa Nandy na Billnass mambo ni fire sana. Hawa wawili wamesafiri kutokea hapa nchini kwenda Paris, Ufaransa kusherehekea siku hii pamoja na mtoto wao kipenzi. Wawili hao wameshare video clip kwenye peji zao za Instagram na kuandika caption au waraka mrefu sana, kila mmoja akimwandikia mwenzake maneno matamu. Of course nimefurahi sana kuwaona wawili hao na ndoa yao ikiwa bado ni changa sana. Pia tumeona Kusa akimposti Aunty Ezekiel akiandika maneno matamu sana kwenye peji yake ya Instagram. Unaweza kwenda kacheck pale jinsi gani Kusa alivyotiririka. By the way, mapenzi yao pia ni moto sana. Whozu na Wema pia mambo ni moto sana. Yaani tunavyoongea hadi hivi sasa hawa wawili wameandaa show yao ambayo inaitwa Beauty and Beast ambayo itafanyika tarehe 18 Februari, ambayo itafanyika Cocomas Beach Club Ununio. Jinsi gani wawili hao wamejiandaa kusherehekea Valentine na pia kusherehekea na watu wengine siku ya tarehe 18. Tukirudi kwa Rich Mitindo, Baba P ameposti video clip ya siku ya ndoa yake yeye pamoja na mke wake Wolper Stylish, huku akiandika caption kali sana, na hii bana siwezi kupita bila kukusomea. Rich Mitindo ameandika hivi na nukuu: "You are amazing woman, mama watoto wangu, asante kwa kuwa msukumo katika maisha yangu. Wahenga husema kupendwa na mtu kunakupa nguvu, lakini kumpenda mtu kwa undani kunakupa ujasiri. Heri ya siku ya wapendanao, malkia wangu. Let's keep growing together." Afu akaandika makopa kopa pale, afu akamtagi mke wake Wolper Stylish. Alafu pia Wolper Stylish naye akaja kucomment kwenye posti hiyo akaandika, "Baba Pipi, caption umeinywea kimnyweso kidogo, ni caption kananifanya na poa sana. Thanks Baba P, my Valentine." Afu akaweka caption ya ameweka emoji ya kopa, "Thanks kwa kutupenda, we love you back." Alafu baadaye Rich Mitindo akamreply Wolper na kusema "Love you Mama P, na kuweka emoji ya makopa kopa. Yani ni unyama sana kwa upande wao. Turudi kwa Harmonize, tunaweza sema huyu bwana akiamua jambo lake hashindwi kitu. Kwa mwaka 2022 tulimwona Harmonize akifurahi yeye na aliyekuwa mpenzi wake Kajala Masanja. And recent sasa hivi bana Harmonize anasema yeye yuko single na amedhihirisha hili wazi kabisa kwa kuweka bango kubwa sana kwenye kando ya barabara, tunaweza tukasema ni Kinondoni pale. Ameweka bango kwenye picha, ameweka picha kwenye bango kubwa sana na kuandika single again. Na pia siku ya leo bana, tunajua ni siku ya Valentine Day, alipaswa kutuoneshea shemeji au kumuishi mtu fulani, mnamfahamu Harmonize mambo yake, lakini bana ametoa nyimbo ambayo inaitwa Single Again na kusema pale kwamba yeye yuko single, na hapa kwenye Instagram account yake ameweka video clip ya lyrics ambayo inaonesha nyimbo yake ambayo ameachia siku ya leo, na Instagram ameweka caption moja kali sana akitudhihirishia wazi kwamba yeye yuko single na sasa afikirii mapenzi yoyote, kwa sababu Harmonize ameandika hivi na nukuu, "Happy Valentine guys, is a special day," alafu akaweka emoji za makopa. "Trust me, my dream was to be one of you, staying in beautiful place, kissing and hugging each other, just like some of you doing right now. But when you have plan, remember God has the plan. I will never ever blame anyone. I'm talking it's a word mature, a word nature. I thank God and everyone around me. Trust me, if never ever being single, you are not matured enough. Yes, I'm single and accepted. I made this for everyone who is going through the same situation. I'm here to share with you my true story. Link on bio." Alafu akamtag DJ ambaye amehusika kwenye ngoma hiyo. Hey my single, where the one single boys.
Kwamba yeye anasema jinsi gani yeye yuko single na anawawishi watu wote ambao wapo single. Kwa upande wake Harmonize ameandika hivyo bana. Hii ilikuwa ni hashtag moja Wajue TV with the baddest presenter go by the name EMMATRECE. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Utakuwa umetisha kinoma noma.